Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kupata nafasi hii. Mara ya mwisho tulikuwa wote hapa, ilikuwa tarehe 10 na ngapi mzee? Nilikuwa na hudumu hapa Sabato ya tarehe 13. Ilikuwa tarehe 13 tulipokuwa na RPC hapa, mnaikumbuka ile tarehe? Tarehe 13 kama sijakosea. Niwapongeze kwa kazi ya ujenzi inayoendelea. Bwana awabariki sana. Lakini pia niendelee kuwapongeza kwa mikakati mingine pia ya kiuinjilisti. Nilisikia sikia kwamba kuna effort. Basi kama bado ipo pia niwapongeze. Kanisa hili lina jukumu la uinjilisti, ndio jukumu namba 1. Yaani majukumu mengine yote kama yatafanyika, lakini uinjilisti usifanyike, hatujafikia malengo ya kuwa kanisa. Hivyo niwapongeze viongozi kwa mikakati ambayo inaendelea. Ninafurahi kuona siku ya leo tumepata fursa ya pekee katika siku yetu ya pili ya mikutano hii ya juma la maombi la uwakili iliyoanza jana. Na jana namshukuru Mungu sana katibu wetu wa uwakili kwa kuleta somo la kwanza ambalo limekuwa ni somo la pekee sana, somo lenye mbaraka mkubwa, na naamini wale waliohudhuria jana hatutakuwa tulibaki kama tulivyo. Naomba niweze kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa jimbo la Ziwa Tanganyika, Mchungaji Emmanuel Andabwile Kamwela pamoja na mke wake. Naomba waweze kusimama wapungie mkono kanisa. Tumepata fursa ya pekee. Jimbo hili lina makanisa mengi, lakini leo mtumishi wa Mungu ameona ni vyema awe pamoja nasi hapa. Basi tutumie fursa hii kumshukuru Mungu. Somo katika juma hili linatembea na kauli mbiu au ukipenda utasema moto unaosema Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Kwa hiyo nitakapokuwa ninazungumza chochote, kumbuka ya kwamba tunalenga katika kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Kwa nikisema juma la uamsho katika uwakili Jangwani, unasema Mungu kwanza. Juma la uamsho katika uwakili Jangwani, Mungu kwanza. Kwa hiyo kauli mbiu hii tunafahamu imekuwepo kwa muda mrefu katika idara ya uwakili, na sasa somo letu linakuja likiwa na kauli mbiu hiyo hiyo inayotukumbusha kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Na somo hili ni somo ambalo linasomwa katika kanisa letu ulimwenguni kote. Limeandaliwa na idara ya uwakili ya Conference Kuu ya Kanisa la Waadventista wa Sabato. Siku ya jana tuliona katika utangulizi na tukakumbushwa kumtanguliza Mungu, kumtanguliza Mungu. Na katika kumtanguliza Mungu tuliangalia kitu kimoja kinachoitwa first. First. Mungu kwanza, first. Na tukaona neno hilo first lina F ya kwanza ambayo inamaanisha faith au inamaanisha imani. Imani. Faith. Tukaona F ya pili inamaanisha, baada ya F inafuata I. I inamaanisha invisible. Invisible, yaani isiyoonekana. Isiyoonekana. Imani.
katika mambo yasiyoonekana lakini yameagizwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani, kuamini kitu ambacho hauwezi ukakithibitisha katika maabara kama wanasayansi wanaofanya. Imani invisible. Baada ya ile F kuna R. Ile R inasimama badala ya righteousness. Righteousness, yaani haki. Haki. Na tuwagundue kwamba tunahesabiwa haki sio kwa sababu ya matendo yetu. Tunahesabiwa haki kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekubali kuwa haki yetu. Na hatimaye neno la mwisho pale ni S. Serving God. Serving God. F. Kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Sio neno la mwisho, ni ile S, baada ya S kuna T. Kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba katika kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, jambo la kwanza lazima tuwe na imani. Jambo la pili, imani katika mambo ambayo hayaonekani lakini Bwana ameyasema. Baada ya hapo tunaona imani hiyo inatufanya tupokee haki, haki ya Kristo. Lakini katika kumfanya Mungu kuwa wa kwanza ni pamoja na kumtumikia. Kumtumikia. Neno la mwisho ni T, ambalo lina maana treasure, treasure, yaani hazina. Hazina. Maana yake kumfanya Mungu kuwa wa kwanza ni pamoja na kuweka hazina kwake, kumfanya kuwa wa kwanza katika mifuko yetu, kumfanya kuwa wa kwanza katika vyanzo vyetu vya mapato, kumfanya kuwa wa kwanza katika nyanja zote za kiuchumi. Jana tulibarikiwa sana katika hilo. Leo somo letu linasema kudiriki kuzama ndani zaidi na kutanguliza mambo ya kwanza. Kudiriki kuzama ndani zaidi na kutanguliza mambo ya kwanza. Mtihani mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni kuelewa lipi ni la kwanza, lipi linastahili kuwa la kwanza na lipi linatakiwa kuwa la pili. Kuna wakati yale ya kwanza tumeyafanya kuwa ya mwisho na yale ya mwisho tumeyafanya kuwa ya kwanza. Yaani tumetoa vipaumbele katika mambo yasiyokuwa ya kipaumbele. Katika lugha ya chuo tunasema umemeja kwenye maina. Umeamua kuzingatia katika mambo ambayo si ya kuzingatia. Katika vyuo kuna zile kozi ambazo ndizo zinazobeba ile dhana au inabeba ile taaluma yako. Mfano, unapokwenda kusomea uandishi wa habari utasoma vitu vingi, lakini kuna yale masomo ambayo ndiyo meja. Mfano media writing, uandishi wa vyombo vya habari. Lakini pia ipo kozi ya English. Unaweza ukasoma pia kozi za zingine zingine, lakini ukiangalia zile ambazo zinabeba taaluma unayosomea utagundua media ethics ni ya muhimu sana. Lazima uzame, kwa sababu hapo ndipo penye meja ya taaluma yako, ya tasnia yako uliyoichagua. Kudiriki kuzama ndani zaidi na kutanguliza mambo ya kwanza. Profesa mmoja aliyekuwa mara moja tu, profesa mmoja aliyekuja mara moja tu, alikuwa anajiandaa kufundisha darasani, lakini anafundisha mara moja tu, na alikuwa anajiandaa kufundisha umuhimu wa kupangilia vipaumbele, umuhimu wa kupangilia vipaumbele.
Ili kufanya hivyo, alichukua jagi kubwa la kioo na kuweka mawe yenye ukubwa moja. Kisha akauliza darasa kuwa jagi lilikuwa limejaa. Wakaitikia kuwa ndio limejaa. Akaleta ndoo yenye changalawe za ukubwa wa karanga na kumimina ndani ya jagi, akitingisha hadi zikaingia kulizunguka lile jiwe kubwa, zile changalawe. Akauliza darasa kama jagi lilikuwa limejaa. Kumbuka mara ya kwanza walijibu limejaa, lakini bado alipoleta changalawe zenye ukubwa kama karanga zilipata nafasi zikaingia. Sasa anawauliza tena, jagi lilikuwa limejaa? Wakati huu wakaitikia kwa tahadhari katika kujibu kwao kuwa pengine halijajaa. Na ni kwa nini wanapata mashaka? Wao walipoona lile jiwe limefika mpaka juu bila kuzingatia ya kwamba je, kuna nafasi katikati ya ile jiwe humu pembeni, walisema jagi limejaa. Ndipo profesa akawaletea changalawe akaziingiza mule ndani, nazo zikaingia. Sasa anapouliza mara pili, wanaanza kuwa na mashaka na wanajibu kwa tahadhari. Ndipo akaleta chombo chenye mchanga na kumimina ndani ya jagi, akilitingisha, akilitingisha, anamimina wakati huo akilitingisha. Akawauliza kuwa je, sasa jagi limejaa? Wakajibu hapana. Halo, wakajibu hapana. Akatabasamu na kusema kuwa mko sahihi sasa, huku akileta chupa ya maji akamimina yale maji, nayo yakaingia na kujaa kwenye jagi, kuzunguka yale mawe, lile jiwe, kuzunguka changalawe, kuzunguka ule mchanga. Ndipo aliporudi nyuma akitabasamu na kuwauliza kuwa kwa hiyo ni nini ninachojaribu kufundisha hapa kupitia kielelezo hiki? Mwanafunzi mmoja alijibu kuwa unajaribu kutuambia kwamba hata kama tumeshikika kiasi gani, tunaweza kutenga muda kidogo katika ratiba yetu. Haleluya! Hata kama tumeshikika, tumebanika kiasi gani, mwanafunzi anasema kwamba unatufundisha kwamba tuna uwezo wa kutenga muda, tunaweza kutenga muda katika ratiba yetu. Kila mmoja alicheka, lakini mwalimu alitingisha kichwa chake na kusema hapana. Kile ninachojaribu kuwaambia hapa ni kuwa jifunze kuweka mawe makubwa kwanza ndani ya jagi, kisha weka mawe madogo, kisha weka mchanga, ndipo umalizie maji. Haleluya! Maana yake kama mtu wa kipaumbele lazima ujue kipi kinapaswa kutangulia, kwa maana kama angetanguliza changalawe, lile jiwe kubwa lingeingia. Lingeingia. Kama angetanguliza mchanga, niulize, changalawe zingeingia?
Kama angalitanguliza maji, je, mchanga ungeingia? Si manake unapoingiza mchanga maji ingefanyaje? Yangemwagika. Sikiliza, kuna umuhimu katika kuweka kipaumbele. Mwalimu huyu anataka watu tuelewe ya kwamba lazima ujue kipi kianze, kipi kifuate. Sikiliza, kisha ukishaweka mawe makubwa ndipo uweke vitu vinavyofuata kwa ukubwa. Ni lazima kupangilia vipaumbele maishani kwa tahadhari. Bila hivyo mchanga, kama nilivyosema, usingepata nafasi. Unapokuwa kijana, umri wa shule, kipaumbele ni kusoma. Ukianza masuala ya kuoa au kuolewa, ukifika muda wa kuoa, wewe umeshaoa, wa kuolewa umeshaolewa, lakini muda wa elimu umepita. Kipaumbele. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu leo. Tunahitaji kujifunza kuweka mawe makubwa, yani vipaumbele vya kiroho kwanza. Haleluya! Vipaumbele vya kiroho katika maisha yetu kwanza. Hii inatuelekeza katika zoezi la ibada yetu ya kila siku, mwenendo wetu katika uwakili, pamoja na namna tunavyotoa zaka. Tunapotoa zaka na sadaka, tunapaswa kuweka vipaumbele. Tunapomtanguliza Mungu siku zote tutanufaika kwa namna nyingi kuliko tunavyoweza kufikiri. Hata hivyo, katika ulimwengu wa leo wenye kasi kubwa, hili jambo mara nyingi linaweza kuwa na changamoto kubwa. Ulimwengu wenye kasi kubwa ya utafutaji wa pesa, ulimwengu wenye kasi kubwa ya kutafuta kunyanyua uchumi, kuweka kipaumbele kwanza kwa Mungu imekuwa ni kazi. Mwandishi ambaye yeye ni kiongozi anaitwa Melon Mason anatupa kisa chake binafsi. Anasema hivi: nilipokuwa binti mkubwa, pengine ningeweza kupata medali kwa kuwa Martha wa kileo mwenye kazi nyingi. Nikiwa chuoni nilijihusisha na huduma kadhaa pamoja na kikundi cha vijana walio usogelea umri wa utu uzima. Tahadhari, nilikuwa nikisafiri. Mahusiano binafsi ni tofauti na mahusiano ya pamoja. Lazima uanze, hatimaye ndipo uambukize mwingine, na mwingine asipoambukizika, wewe endelea na mahusiano yako na Bwana. Leo watu wengi tunafeli kwa sababu utasikia baba amenikataza, mama amenikataza, mume wangu amenikataza, mke wangu amenikataza. Utasikia mchungaji, sasa mimi ni mwanamke, mume wangu amesema nisitoe zaka, nifanyeje? Mimi huwa nawauliza, katika mambo yako mengine wanafanyaje kupata hela? Mbona kuna mambo ambayo mume wako amekukataza na unayafanya? Mungu kwanza. Haleluya, haleluya. Katika lile pato ambalo ni la kwako binafsi, mwambie mume wako, sawa, mimi ni mke wako, sisi ni wanafamilia, sawa, lakini kwa sababu mimi na kamshahara kangu, pesa nyingine yote nitakuletea baada ya kumpa Mungu zaka na sadaka. Haleluya, haleluya. Kipaumbele. Pamoja na kwamba mchakato wa kuzama ndani zaidi ulikuwa na maumivu, ulikuwa na maumivu yake, ninamshukuru Mungu kwamba hatimaye amenifanikisha. Huu ni uzoefu wa Mason.
Amenifanikisha, hatimaye amenifungua macho nipate kuona hitaji langu kuu. Kadri ninavyoanza kuamini, ninavyoanza kumimina neno kila asubuhi, kumimina neno kila asubuhi, mara nyingi machozi yanatiririka usoni pangu. Ninahisi upendo wa Yesu kwa namna ambayo sijawahi. Ibada yangu imekuwa na uzoefu ulio hai kiasi kwamba natamani kufanya hivyo kila asubuhi. Nimejifunza pia kwamba kadri nilivyozama zaidi na Mungu kwa muda usioharakishwa, vipaumbele vyangu vya kila siku na kila kitu katika maisha yangu, kipaumbele changu kilianza kwenda kwa ulaini, hata kama nilirudi katika fulani au kupunguza baadhi ya shughuli. Yani alipunguza baadhi ya shughuli akampa Mungu nafasi ya kwanza, mambo yake yakaanza kunyoka. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulipata fursa ya kukutana katika mikutano ya extravaganza, ilikuwa 2014 10 na ngapi, Dar es Salaam, katika FOT nilikuwa naiendesha pale Mkwajuni chini ya kanisa la Kinondoni. Siku hiyo nikashangaa ghafla ananitafuta kupitia mtandao. Anasema, mchungaji, leo nimeona nikwambie mambo yaliyo ndani yangu. Hapa nilipo nimekimbia nchi. Hapa nilipo najua mimi na nawasiliana kupitia tu WhatsApp ili nisifahamike nilipo. Nawasiliana kupitia mtandao. Nikamwambia rafiki, kuna nini? Kasema mambo yaliyo nisibu, yani ni bora kufa, lakini nikasema ngoja nipotee kabisa. Ameenda kwenye nchi anayojua yeye, katulia huko. Sasa siku moja alikuta katika channel, alikuta juma la maombi, ndipo akanichokoza, ambia mchungaji, naomba tu nikwambie. Akaniambia mambo mazito sana. Nikamuuliza, toka yalipoanza ulipata muda na Bwana? Akaniambia nimeona wanasheria, akaniambia nimeenda kwa watu kadha wa kadha. Nikamwambia sasa, naomba, ni kweli unaniambia jambo hilo haliwezekani, hebu tumpe Bwana nafasi. Tumpeje? Nikamwambia sasa ninakuomba kama dozi ya kutuliza maumivu Dr. Magogwa 2 mara 3 kwa mtu mzima Panado. Nikasema tutakuwa na programu maalum ya kumtafuta Bwana. Tutaomba, tutasoma neno la Mungu, tutaomba. Ishu ilikuwa ni nzito kiasi kwamba hata mimi nilisema tu tuombe, nikiamini kwamba Mungu aliyefanya zamani anaweza akafanya, ila kibinadamu kabisa alifaa kukimbia kabisa taifa ili akimbie kabisa. Mchungaji, tuombaje? Nikasema sasa tutakuwa tunapata muda, hata kama mimi nitakosa muda kwa sababu ya mtandao, mazingira niliyopo, kuna muda niko maeneo mengine, wewe utafanya maombi kila baada ya masaa 8 utasoma Zaburi. Utasoma, utaomba, utasoma Zaburi. Baada ya masaa 8 utaomba, utasoma Zaburi, utaomba. Baada ya masaa 8 utaomba, utasoma Zaburi, utaomba. Na nikamwambia zile Zaburi fupi fupi zile uzisome hata 3 kwa muda wa siku 40. Tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana. Na kuhakikishia ndani ya siku 40 tulikuwa tumemaliza Zaburi sura ya kwanza mpaka Zaburi sura ya 150. Lakini tulipofika tu ile wiki ya pili, alinipigia simu kupitia WhatsApp, akamwambia mchungaji, nimeanza kusikia wepesi. Nimeanza kusikia wepesi. Wapendwa, unapojenga mahusiano na Bwana kwa kusoma neno lake, utasikia wepesi. Na kama Kitabu ambacho unapokuwa kwenye mapito magumu kina ahadi za kweli za Bwana. Soma kitabu cha Zaburi. Ukimaliza Zaburi, soma kitabu cha Ayubu. Utagundua unayopitia wewe ni madogo, kuna wanaopitia makubwa kuliko nani wewe. Kuna waliotangulia umepitia magumu kuliko nani wewe. Hatimaye utasonga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu sasa amesharudi Tanzania, maisha yanaendelea. Nikamuuliza baada ya wiki mbili, rafiki, vipi? Kumetokea hofu ulizokuwa nazo? Yaani ninashangaa wale ambao nilijua wangenidhuru ndio marafiki zangu wakubwa. Wapendwa, kuna wakati hofu tunayo kwa sababu hatuko karibu na Yesu, na hiyo hofu ni ya kwetu. Muda mwingine hata tunayemuhisi na kumuogopa huenda hata hana mpango na sisi. Bwana tusaidie. Kila tunapompatia Mungu nafasi ya kwanza, siku zote anaturudishia vingi zaidi. Haleluya. Katika Mathayo sura ile ya 6 fungu la 33, Mathayo 6:33, tunaambiwa kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jioni leo kuna funguo ya utendaji ili kuzama ndani zaidi. Sababu ya muda nitaenda kwa haraka kidogo. Funguo ya utendaji. Jambo lolote ili upenye mahali lazima upate funguo. Jambo lolote ili ufanikiwe lazima uwe na funguo. Pale unapokuwa umedhamiria kumtanguliza Mungu, unawezaje kulinda muda wako wa kuwa naye kila siku, wakati huo huo ukitafuta kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa kina? Hapa chini kuna vidokezo ambavyo vinaweza kukusaidia. Vidokezo hivi ni uzoefu wa rafiki yetu aliyetupa kisa leo. Namba 1, funguo ya utendaji ili kuzama ndani zaidi. Namba 1, tafuta muda wako wa faragha wa kukutana na Mungu. Haleluya! Muda wako wa faragha wa kukutana na Mungu. Kitabu cha Marko sura ya 1 fungu la 35 anasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Acha maombi ya hadharani haya ya kujionyesha, haya maombi ya kifarisayo. Unaomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, yani wewe hakuna jambo ambalo Mungu amelitenda kwako hata useme kwamba huyu ni Mungu wangu. Ikiwa tunataka kupata uzoefu wa kila kitu, uzoefu wa kila kitu ambacho Mungu ametuandalia, ni lazima tukusudie kusema hapana kwa baadhi ya mambo wakati wa usiku, ili asubuhi tuweze kumwambia Bwana ndio. Ikiwa unapata shida kuamka mapema, mwambie Bwana akuamshe. Haleluya. Tunachelewa kulala tukiangalia tamthilia, tunachelewa kulala tukiangalia season. Wale wapenzi wa mpira, tunachelewa kulala tukiangalia mipira, kiasi kwamba unashindwa kupata muda wa alfajiri wakati akili iko fresh peke yako. Sizungumzii maombi ya familia hapa, peke yako. Alafu kuna maombi ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, wahi kulala. Nimelisema tayari, wahi kulala ili uwahi kuamka. Jambo la kwanza nimesema tafuta muda wa faragha kukutana na Mungu. Jambo la pili, wahi kulala ili uweze kuwahi kuamka. Jambo la tatu, ikiwezekana zima au funga vitu vyote vinavyoweza kuingilia kati, vitu vyote vinavyoweza uvizime au vifunge huo muda unaotaka uliomtengea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko kundi fulani la maombi, utakuta mara mtu akwambia samahani niko kwenye maombi. Samahani, kumbe haitakiwi. Mungu atusaidie. Akutafute, utoe sauti, baadaye umwambie samahani, nimekuta miss call, ulikuwa unasemaje? Nilikuwa kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, jambo la nne ambalo ni ufunguo wa kuzama katika mahusiano na Bwana, ungama dhambi zako na kuondoa vizuizi vyote vya kiroho. Wapendwa, swala la maungamo ni swala nyeti na ni la muhimu sana katika maisha. Na ili uungame lazima uwe mkweli kwa nafsi yako. Uwe mkweli kwa nafsi yako. Kuna mambo tunayafanya tukiulizwa tunajitetea, lakini moyoni hapa hapana, hapa hapana. Ungama. Ungama. Wapendwa, ukiangalia hata kitabu kile cha Isaya 59 fungu lile la pili, au ukianzia la kwanza na la pili, anasema fungu la kwanza, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi hata Mungu hataki kusikia maovu. Wapendwa, maungamo ni ya muhimu. Dhambi iliyowatesa Mafarisayo ni dhambi ya kujidhani ya kuwa wao wamefika, wao ni wakamilifu. Na mara nyingi hizi taito zetu mchungaji zinatudanganya. Taito hizi mzee wa kanisa zinatudanganya. Taito hizi shemasi wa kanisa. Sikiliza, huduma kwa Yesu ni jambo jingine, mahusiano yako kwa Yesu ndio ya msingi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Hiyo ni funguo ya nne, ungama. Wapendwa, katika juma hili tutakuwa na maombi ya maungamo. Hebu tuungame. Jambo la tano, omba ubatizwe kila siku kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, yaani ili kila siku ukumbushwe viapo vyako, kila siku ukumbushwe wajibu wako, kila siku uyaone mahitaji ya kanisa. Jambo la sita, tenga muda wa kusoma Biblia na wa kuomba. Muda wa kusoma Biblia na muda wa maombi utenge. Jambo la saba, endelea kusihi kwa undani zaidi, yaani uwe mtu wa kusihi. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 fungu la 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Wapendwa, tuendelee kuomba. Kuna baadhi ya miba inaweza ikabakia ili kuongeza imani. Unaweza ukaachiwa kamwiba fulani, kaugonjwa fulani, ili kakufanya uendelee kumtafuta nani? Bwana. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Cha msingi usipoteze mwelekeo. Unajua, inapotokea changamoto, inapotokea miba, hizo zinakuja ikiwa zimeletwa na shetani ni ili kukurudisha nyuma, lakini Mungu anatupa nguvu zigeuke kuwa mtaji wa imani. Jambo la nane ambalo ni la mwisho kwa siku ya leo, mwisho, andamana na Mungu katika shughuli zako zote za kila siku. Kwenye kibanda chako pale sokoni, kabla hujafungua omba. Haleluya. Ofisini kwako, kabla haujafanya chochote, kifungua mlango, omba. Maprofesa, kabla haujasimama kufundisha, omba, ili uwe na mguso tofauti na walimu wengine. Wachungaji vivyo hivyo, kabla hatujahubiri tuombe. Haleluya, haleluya. Wapendwa, jioni ya leo, kama kuna jambo ambalo tumesisitizwa ni kujua kuweka vipaumbele.
Jambo gani liwe la kwanza, jambo gani liwe la pili, na gani liwe la tatu, gani liwe la mwisho. Na leo tumekumbushwa kwamba jambo la kwanza ni kumpa Mungu nafasi, kumpa Mungu muda, na Bwana atubariki. Muda wetu umeisha. Siku ya kesho ikifika saa 12:30 tutakuwa tumeshamaliza maombi, tunatoka. Leo kwa sababu tulichelewa, tulikuwa tunatangazia kwamba kuanzia kesho saa 11:30, sio kufungua mlango, sio kuwasha vyombo. Vyombo vitawashwa saa 10 na dakika saa 11:15 testing, ili ikifika na nusu, sikiliza, tunapomwambia Bwana na kumtengea muda, malaika zake wanakuja. Tunapochengana na ule muda, wanakuwa wameondoka, tunabakia peke yetu. Ninapendekeza uwahi ili uanze na Bwana. Leo kuna mambo ya kuombea. Katika juma hili yaliyowekwa hapa, tuombe kila siku katika kila juma hili Bwana aweze kutupatia nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Yaani ile roho wake atufanye tuone umuhimu wa kumpa Bwana nafasi ya nini? Ya kwanza. Tuombe kila mmoja wetu, Bwana aweze kunisaidia, aweze kukusaidia kuwa mwaminifu na mkarimu katika mali anayotupatia. Lakini pia tumuombe Bwana atupatie roho ya kuweza kumtanguliza. Kuna wakati unaweza kukuta una shilingi 10,000 mfukoni, zaka ulishatoa, sadaka ulishatoa, lakini likatokea jambo ambalo Bwana ametoa kama wito. Bwana atusaidie tuwe na roho ya kumtanguliza yeye na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema haya, niombe kama kuna mengine ya kuombea kutoka katikati yetu, tuombee pia session yetu ambayo iko mbele yetu juma lijalo. Bwana aweze kuendelea kunena na kila mmoja wetu, wale wajumbe wa makanisani, viongozi wetu, ili roho wake aweze kuwaongoza katika kupanga kazi. Jambo jingine la kuombea, kama hakuna kwa sababu ya muda, karibu mzee wa kanisa. Ujenzi, anaambia ujenzi wa tarazo. Tuendelee kuomba kwa sababu leo tumepata fursa ya kuwa na mwenyekiti wetu wa field. Nitakuomba Mchungaji Emmanuel Kamwela, mwenyekiti wetu, uje utuwakilishe. Kesho tutamaliza somo mapema, tupate muda wa kutosha wa kuomba. Ndio maana natamani tuanze mapema, ikiwezekana uimbaji uanze mapema ili somo lianze mapema. Naomba aletewe microphone kiongozi aweze kutuletea ombi, tupige magoti.
Mtakatifu Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo tunakushukuru sana kwa neno lako ambalo umelituma na umelinena kwetu kupitia mtumishi wako. Tumejipima kulinganisha na neno hili, tumegundua jinsi tulivyopungua. Wakati mwingi tumetanguliza mambo yetu, hatukuwa na muda nawe, hatukujali na kutenga muda kwa ajili ya kujifunza neno lako. Katika mwanzo wa juma hili zuri la uwakili, tunajisalimisha mikononi mwako. Tunakusihi utusamehe kwa makosa na dhambi tulizozitenda katika siku zilizopita.
Amen.
Utusamehe na kututakasa. Utupatie Roho wako Mtakatifu atakayetupatia hekima katika kupanga mambo yetu, atakayetuongoza katika kukuweka wewe kuwa wa kwanza katika kila tunalolifanya. Tunakusihi tupatie hekima katika maisha yetu mafupi yaliyosalia. Tupatie hekima ya kukutanguliza katika mali zetu. Tupatie uwezo wa kuwa waaminifu. Wakati wengine tumealikwa kutajwa kama watakatifu na watu walioishi kwa uadilifu, tunakusihi Tujalie kuwa waadilifu ili tukawe waaminifu na kwenye kutegemeza kazi yako.
Amen.
Naomba kwa ajili ya kanisa hili la Jangwani, limekuwa na mkakati mkubwa kabisa wa ujenzi, kuweka tarazo katika kanisa hili. Endelea kutupatia umoja, lakini tupatie vipato ili tukasapoti kazi hii ikakamilike kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Ninakusihi na kukuomba Mungu wa milele, kazi iko mbele yetu, ni kazi ya session, tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba kila mpango unaopangwa ukafanikiwe kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Ondoa vikwazo na vipingamizi vinavyoweza kuingilia kati. Sote kwa pamoja tuweke mikononi mwako, ili unapolipanga kanisa lako kwa ajili ya kazi kwa miaka mingine, yote yakafanyike kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Kikiwa ambaye umemchagua na leo umeamua umtumie tena katika wiki ya uwakili katika kanisa hili. Mpatie neno lako, mtumie kunena nasi kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Lakini watoto wako wameacha shughuli zao, ishara ya kwamba wanakuheshimu, wamekuja kukuabudu. Hebu kila aliyethubutu kukanyaga katika mlango huu, ninakusihi jioni ya leo ukaweze kumbariki.
Amen. Amen.
Tunapotawanyika, baraka zako ziwe nasi, kwa kuwa tumeomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Asante sana mwenyekiti.